Kwamba wapo na wenyewe wamekuja kuongeza nguvu kwenye kampeni yetu hii ya Mama Lishe wa Thamani.
Yes.
Unajua walikuwa wanatusikia hizi kelele kelele hizi, jamani, nyie msione si wajinga, mnajua. Hey, kuna watu wanatukubali hatari na kile ambacho tunakifanya kwenye jamii wanasemaga yani hakunaga kama nyie Mamamia.
Ndio. Mm.
Yusuf Msowoya, Mariam Kitosi, Chualo tena.
Hakuna kama sisi.
Mbona balaa balaa. Kwa hiyo ndo wao nao wakawa wametusikia wakasema tuje tuwashike mkono kwenye hii kampeni kwa ajili ya kuongezea thamani Mama Lishe. Domino, karibu sana. Karibu, mjitambulishe vizuri, unakotoka pia shughuli mnazozifanya.
Asante sana.
Alafu swali langu ambalo I am so excited. Nataka unijibu yani kwa mapana na marefu, ili kuwaje mpaka na nyie mkaamua mje mtuongezee nguvu hapa sisi kwenye Mamamia kwa hawa Mama Lishe, wakina mama wapambanaji wanachakalika huko mtaani ili kutafuta riziki kwa njia ya upishi.
Sawa. Mama Lishe. Kabisa. Kabisa.
Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Domino Edson kama ulivyonitaja mwanzoni. Ni mfanyakazi wa kampuni inaitwa Geascompanylimited. Geas ni kampuni ya Kitanzania, yani mwenye hiyo kampuni, wafanyakazi wake wote na maexpert na mainjinia wote ni Watanzania, wengi wao wazawa, yani ni kampuni hapa hapa.
Wazawa hapa hapa, home sweet home.
Kwa hiyo mimi ni katika kitengo ninachokifanya ni biashara, maendeleo ya biashara katika kampuni na mahusiano nje ya kampuni na ndani ya mkuu wa kitengo.
Wewe ndo mkuu wa kitengo. Okay.
Kampuni yetu ya Geascompanylimited inapatikana hapa hapa mjini Dar Free Market, watu kama wengi wanaifahamu Dar Free Market hapa nini Oyster Bay, ni opposite na Leaders Club.
Ndio.
Yaani ukiingia Leaders Club au ukichepuka kuingia Leaders Club, kuna sehemu wanauza burger inaitwa Hotbox Burger, nyuma yake ndo kuna ofisi kuu za Geascompanylimited.
Sawa sawa.
Tupo hapa zaidi ya miaka 6, tunafanya masuala yanayohusiana na usalama, ulinzi, lakini sisi sio walinzi wa security guards, eh?
Mm.
Mambo yetu tunayofanya ni security system, yani mitambo kwa ajili ya usalama na ulinzi wa mali zote na vitu vyote. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa firefighting, yani upambanaji wa moto.
Mm.
Kwa hiyo tunapambana na moto kuanzia moto ukiwa mdogo mpaka ule moto mkubwa, unaelewa?
Oh, firefighting.
Firefighting, ambao katika firefighting kuna vitengo vingi. Kuna hiyo la fire extinguisher, hizi huduma ndogo za moto mdogo, yani fire extinguisher ni huduma ya kwanza katika kuzima moto, unaelewa? Kwa hiyo ni vifaa ambavyo vinahitajika kuwa kila sehemu ya kazi, sehemu ya maofisi, sehemu majumbani, sehemu yoyote ambayo hata kwenye magari, kwenye vyombo vya moto kuna hizo fire extinguisher, wengi tumeziona. Kwa hiyo tunapambana na hiyo, pia tunapambana na moto mkubwa unaotokea lese kwenye strong rooms, labda kwenye data center au kwenye migodi chini huko underground. Hiyo mioto yote tunapambana.
Oh, ile ndo mioto mikubwa.
Yeah, mioto mikubwa hiyo tunapambana nayo.
Oh, kwa hiyo hizi ajali zote zinazotokea, kwa mfano kama ilivyotokea Kariakoo, sijui wapi, ule tunauhitaji moto mkubwa.
Kariakoo huo ni moto mkubwa, lakini ulianza na moto mdogo pia. Kwa hiyo mimi sikujua, sijui mazingira yake, lakini sitaki kusemea hilo sana, lakini ni kitu ambacho
Oh. Ndio. Yaani nitaka tu nipate hapo unaposema, kwa sababu ninavyojua moto ni moto tu.
hapana, kuna moto mdogo, kuna kitu kinaitwa smoke detection au detection alarm, yani ile ni kwa ajili ya humu ndani naona hamna, ambayo pia ni hatari. Inatakiwa iwemo humu kuwe na detection kwamba moshi ukitokea ile detector ina sense ule moto, afu inatuma taarifa kwenye vyombo husika kwamba kuna kitu kinatokea. Zile systems zinafungua sasa, kama ni moto mkubwa unaanza kusuppress moto au kufanya.
Oh, tulikuwa na Basilisa hapa wa
Yeah.
Mm.
ujenzi akasema siku hizi nyumba zinajengwa pia na hiyo mifumo hiyo.
Yeah, ni mifumo hiyo ipo kwa nyumba ya kisasa, sio kwa nyumba ya kisasa, kwa hali inavyokwenda sasa hivi kujilinda na moto ni jambo la muhimu sana.
Oh. Sawa sawa.
Ni kwa sababu tu Tanzania system yetu bado haijatuwekea mkazo kwenye kujilinda na moto sasa kwenye sehemu tunazofanyia kazi au tunazoenda. Lakini kisheria hiyo ni lazima. Sehemu kama hiyo lazima iwe na detection, sehemu kama lazima iwe na. Kwa hiyo sisi tunadeal na mambo yote hayo kuanzia moto mdogo mpaka mkubwa. Pia sio tu moto, tunadeal na security system nyingine kama CCTV. Tunafunga mfumo wa kamera kwenye nyumba zako, kwenye sehemu zako za kazi, kwenye magari yako, kwenye sehemu yoyote.
ambao unataka tukufungie.
Ndio.
Tunashauri pia kwenye maeneo ya biashara, tunashauri pia, ni wa consultant.
Kwenye maeneo ya biashara.
Pia tuna pamoja na hilo tunafanya pia, kuna vitu vinaitwa security system, iko ni kubwa, ina upana mkubwa sana. Sasa inategemea ni sehemu gani. Kwa mfano tunafanya biometric access control, yani zile biometric ambazo una punch in. Kwa mfano nyewe ukiwa mnaingia pale ili uweze kutrack ile
Nasikia thank you.
record ya wewe umeingia kazini saa ngapi, umetoka saa ngapi. Hizo zote tunafanya security system.
Oh. Okay.
Kwenye wigo wa security system, yani usalama wa vitu vyako, tunafanya kila kitu. Tunafanya kwanza kufunga hizo mifumo, tunauza pia hiyo mifumo, tuna consult, yani tunatoa ushauri kwenye hiyo mifumo, na pia integration zake zote, yani ukitaka kuunganisha, let's say kuna kitu kinaitwa IoT, Internet of Things, yani kwamba nyumbani kwako wewe, let's say nyumbani kwako unataka kuwe utakao una monitor.
Shauri.
Kwa hiyo kuna CCTV, kuna AC, kuna fridge, kuna nini, vile vyote vyote unaweza kuvicentralize kwenye system moja, ukawa una vimonitor hata hapo uko kwenye kipindi au kwa sehemu yote una monitor, unaona labda hiki kinaenda nini, labda AC imekuwa imewaka zaidi, mtoto na nini, unaipunguza mwenyewe.
Hey, jamani, haya mambo haya.
Kwa hiyo teknolojia ni kubwa in general, kwa hiyo na sisi tunajaribu kuendana na teknolojia, japo mtu anaweza akasema Tanzania bado hajafikia huko, lakini mainjinia wetu wana expertise kubwa, wanafanya hivi vitu kwa muda mrefu, tumeshafanya sehemu nyingi. Dada Maria pale ana profile yetu ya
Mariam.
Mariam
Mariam, sorry.
Maana ukimwita Maria mtagombana sasa hivi.
au Mary.
Ah, yeah. Dada Mariam ana profile yetu.
Atasahau kama wewe ni Domino mkuu wa kitengo.
Yeah. Yes, yeah.
Ndio.
Kwa hiyo pia tuna website, tunapatikana. Mtu akiingia kwenye website www.geas, hiyo ni gas.co.tz.
Shughuli zenu zote huko anawaelewa ndani na nje.
Shughuli zetu zote, hiyo profile yetu yote anaiona na kila kitu, na nani tumefanyia kazi na nani tunafanyia uhusiano wetu na nani, hata na kila kitu kinaelezea, kazi tulizofanya zinajielezea kwenye hiyo profile yetu. Pia Instagram.
Hiyo inasaidia kuweka ule uaminifu kwa mtu asijue kwamba ni wababaishaji tu hawa.
Yeah, of course, yeah. Na mtu akisikia kampuni ya Kitanzania anajua.
Ndio.
Changamoto kama hizo zipo, unakuta mtu ana kazi kubwa anakuambia ila kwa sababu ni Tanzania anasema hapana, lakini trust me, mtu akiingia kwenye website kuna reference pale, anaona makampuni ambayo ameyafanyia, kwa hiyo anaweza kupiga kura akasema bwana huyu amefanya kazi hii, yes. Kwa hiyo it is easy. Ni kampuni ya Kitanzania wazawa. Tunafanya hizo kazi kwa uaminifu, kwa uweledi mkubwa na tuna reference kubwa tu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ndo sasa shughuli wanazozifanya. Tutaka wawape picha ili mnapowasikia kwamba wamekuja kuwekeza hapa kwenye huu msimu wetu wa pili wa Mama Lishe, uelewe kwamba tuko na kina nani. Sasa swali langu, ilikuwaje Domino mpaka mkasema hata kwamba na sisi ngoja twende tukatie mkono wetu hapa, ilikuwaje?
Sasa hapo ndo patamu.
Kama sikosei, hii kampeni ni msimu wa pili wa pili, yeah.
Yeah, wa pili.
Msimu wa kwanza nilikuwa nasikiliza, right? Lakini sikuwa na mtu wa by the time nilikuwa nafanya kazi zingine, lakini sikuwa na uwezo wa kumwambia mtu bwana tu tuwekeze kwenye hii campaign kwa ajili ya kusaidia, simply kwa sababu ya kusaidia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo I'll tell you what, kampuni yetu ni ya Watanzania kama nilivyosema, na kuanzia mkurugenzi mwenye kampuni ni watu ambao wamewahi kula kwa mama ntilie, kwa Mama Lishe.
Kwa Mama Lishe.
He will tell you that hata ukimuuliza kesho mwenye kampuni aliwahi kula kwa mama ntilie, na sio mara moja mara mbili, kwa sababu amesoma hapa hapa na maisha ya chuo yote hapa hapa, kwa hiyo anaelewa, sio kwamba ameanza na nani pambana pambana yake anaijua.
Ndio. Kwa hiyo pambana pambana yao ile mikiki mikiki ya kina Mama Lishe anaijua vizuri.
Sio mimi, sio mwenzangu Matola Halid yule niliye naye, Halid Matola
Khalid, Sheikh Khalid. Assalamu alaikum Sheikh.
au mainjinia wetu wakina Ali, engineer anaitwa Ali Chihangu, engineer mzuri, kuna Ezekiel, kuna wengi tu, wote I'll tell you, wote group lote tumewahi kula.
Kwa mama ntilie. Na shangae hata leo hata kesho tunakula kwa mama ntilie. Kwa sababu we all believe sio kila mama ntilie ana tabia mbaya au anafokea wateja au tunaamini kwamba
Ndio. Wapo wanaojielewa, wanaojitambua na wanawathamini wateja wao.
wapo wanaojielewa, wanaofanya kazi, wanajua pia, kwa sababu kuna mama ntilie anapika chakula kama anakula yeye.
Ndio.
Unaelewa ninachokiongea?
Ndio.
Kama anakula yeye.
Hilo tena unatuambia Domino.
Nimeona mkionja.
Juzi hapa tulikuwa nani?
Nimeona mkionja tena.
Unatufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii.
Na. Yeah.
Juzi kwa mama lishe mmoja maeneo Tegeta Magereji. Da, hatari, pilau wanaolipika sio la kitoto.
Umeona? Kwa hiyo na mimi nimefanya kazi sehemu nyingi hapa mjini.
Ndio.
Posta nimefanya, lakini nimewahi kuwa kwa mama ntilie. Kuna mama mmoja yuko hapa, Mama Lishe, ya Mama Lishe pale kwenye ana junction, anapika wali mzuri usiku, hata ukiwa saa 8 usiku unatoka wapi utakuta wali.
Tunaita mama lishe, mama lishe. Naam,
Mama lishe hapo wengi tu hapa mtaani. Sasa kwa sababu sisi wote ni Watanzania, na mimi pia binafsi nilikuwa na shauku ya kumsaidia, sio mama lishe tu, hata kampeni zingine ambazo East Africa, because East Africa mnajitoa sana kwenye kusaidia watu, yani
Na mshawahi kuhudumiwa nao?
Ndio.
Ndio.
na kampeni hizo za kusaidia sio moja mbili tatu, kama ku give back to the community.
Ndio. Ndio.
So mimi mwenyewe nilikuwa na shauku ya kufanyaje, ya kusaidia angalau ni support kwenye nani, kwenye kitu chochote.
Ndio.
Before that kuna, kwa sababu duniani hapa ni kusaidiana, hakuna mtu aliyekamilika.
Ndio.
Kuna sorry to say this, sijui kama ananisikiliza, kuna group moja nipo la kusaidia wamama, kusaidia wazee, linaitwa Save Elders, imefunguliwa na dada moja anaitwa Sara Lamba, iko huko. She is trying so hard kupush wazee, kwa mfano kipindi hiki cha corona, kuwasaidia mabarakoa manini, kuwaelimisha. So niko kwenye hiyo group pia, we are pushing up. Kwa hiyo na hii niona kama is one of the things.
Sawa sawa.
So nilivyosikia siku moja nilikuwa naendesha naelekea ofisini, nikasikia hii ni campaign, nikamwambia mkurugenzi anaitwa George Asila, nikamwambia bwana, kuna swala kama hili na hili na hili East Africa.
Ndio. Kampeni hii.
Akasema, ah, hii nzuri, if you are giving back to the community ni safi. Nikamwambia tufanye ile, akasema okay, sawa, fuatilia.
Aha.
Sasa nikawa lazy. Baadaye siku sasa nilikuwa kuna juzi kati amekuja jamaa huyu alitengeneza pikipiki.
Boda boda, pikipiki used, yeah.
Yeah, nilikuwa namsikiliza the way he was toning out his feelings, namna alivyokuwa.
Wow.
Kwa hiyo nikawa motivated, nikasema kumbe sijachelewa hii issue bado, ndio nikapiga nikasema, nikawauliza, akasema bado ipo.
Ndio.
Nilimpigia dada moja anaitwa ni HR, alikuwa hapa anaitwa amestaafu.
Sawa.
Yeah, akaniambia, akanipa namba, akaniambia nenda kaone wale, sawa. Nikasema safi. So nilivyomwambia mkurugenzi kwamba nimeenda, nimepresent hii, akasema oh, safi. Wa pledge chochote wanachotaka tutawapelekea kwa sababu ya giving.
Hey, kumbe kuna nafasi ya kuchagua tunachokitaka.
Hapana, kwa sasa, kwa sababu sisi tuna focus sana kwenye kuwalinda mama.
Kwani unataka wapewe nini tena mama lishe zaidi ya hiki ambacho kinawafaa kwa sasa?
Domino. Mimi nimeuliza tu kwanza wa pledge wanachokitaka. Ndio kwa sababu kuna nafasi ya kuchagua.
Of course kwenye engo ya kwenye perimeter za nini za fire, lakini tutaendelea kusupport.
Sawa.
Our intent ni kusupport Watanzania wenzetu, sio tu kujiintroduce, lakini pia na sisi tunatoa nje kwa sababu tumepewa na Tanzania wenzetu, tunaaminika na kampuni kubwa, serikali na taasisi.
Ndio. Kwa hiyo ni namna yenu pia hata nyinyi ya kusema asante.
Yeah. Asante. Na I was surprised, aliniambia Mariam kwamba mna compensate alicho sponsor mtu, na I was so surprised kwa sababu hatukujua.
Ndio.
Yaani ni maana yake ni kwamba walikuwa wanatoa bila kutegemea kupata chochote.
Hiki,
Yaani unajua kuna yule mtu labda anasema mimi natoa kwa sababu nataka kupata na mimi au nataka kunufaika.
Ndio.
Wenyewe kweli walikuwa wanarudisha kwenye jamii bila kuwa na matarajio ya kupata kitu chochote kutoka kwetu. Lakini tukasema hata si pia ni waungwana. Wewe ukitoa na sisi kwa sababu tuna uwezo wa kukurudishia kwa namna nyingine, basi tutarudishiana. Na hivi ndivyo ambavyo tulifanya.
Yeah, so nilivyomwambia mkurugenzi kwamba kuna compensation ya, akasema this is very nice, hatukutegemea kitu kama hicho. Basi nenda, leo angekuwepo, lakini kwa sababu ya COVID measures za zenu hapa kwamba mnaruhusu watu wachache, hakuweza kufika, and then ikabidi aende kwenye majukumu mengine.
Ndio.
But also my expertise wangu pia angekuja ku enlarge kwenye information niliyotoa, lakini pia hakuweza kuwepo, but sio tatizo, tutaendelea kushirikiana
Ndio.
Au Waalika kwenye event maalum ambayo itafanyika kwenye kukamilisha kilele
for
Yeah.
cha msimu wetu wa pili wa Mama Lishe, kwa sababu tunaamini sasa ndo watatoa elimu pale pale ambapo Mama Lishe watakuwepo, lakini pia elimu hiyo wataendelea kuwapatia zaidi Mama Lishe ambao watanufaika katika msimu wetu wa pili.
Kwa mapana na marefu.
Kwenye utamu pale ambapo tulikuwa tunapataka, ndio maana nimewahi kurudi.
Yep.
Kumbuka unaisikiliza Mamamia ya EastAfricaRadio Jumatatu mpaka Ijumaa 4 kamili mpaka 6 kamili za mchana. Tunakuwa tunasikika kupitia EastAfricaRadio 88.1 kwa wale ambao wako Dar es Salaam, lakini unaweza ukatusikiliza online kupitia www.eastafricaradio.com na kupata frequency pia za maeneo yetu ambayo tunasikika. Tufate kwenye mitandao ya kijamii EA Radio FM pale Twitter, EastAfricaRadio pale Facebook pamoja na Instagram na YouTube pia tunapatikana. Sasa Domino Edson kutoka Geascompanylimited alikuwa anakuja kutuambia sasa bidhaa ambazo wanakwenda kutoa kwa hawa mamalishe wa thamani ambao tunakwenda kukamilisha zoezi hili siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 jioni.
Yep.
Hapo ndo patamu.
Penyewe hapo.
Yeah. Kama kampuni Geascompanylimited tulikaa chini tukaamua kwamba kwa sababu wako washiriki 8, tutatoa fire extinguisher 8, yani moja moja kwa kila mtu, and then tutatoa fire blanket, and then tutatoa training, kwa sababu ili utumie vile vifaa inabidi upewe ujuzi na namna ya kuvitumia.
8. Kwa kila mmoja. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tuta offer hiyo training ya kwa wote kwa pamoja,
Sawa sawa. Sawa sawa.
mpaka watakapotuambia kwamba wameelewa.
Sawa sawa.
Unaelewa. Pia tutatoa kwa sababu vile vifaa vinatakiwa kukaguliwa kila baada ya miezi 6. Kutokana na mazingira ya nchi yetu na hali ya hewa ya nchi yetu, inatakiwa kukaguliwa baada ya miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo ile service ya miezi 6, ile service ya kwanza baada ya, kwa sababu tutawapa mpya hazifanyii service ni mpaka baada ya miezi 6.
Ndio.
Sasa hiyo service ya miezi 6 itakayokuja tutawafanyia bure wote zile fire extinguisher zao.
Okay. Sawa sawa.
Wow.
Yeah.
Hivi hiyo service ni gharama eh?
Ni gharama pia.
Ina cost how much?
40,000 kwa kila mtungi. Yeah, kwa sababu kuna ku service, kuna kuangalia zile accessories zake zinafanya kazi vizuri, kwa sababu zimekaa sehemu kwa muda mrefu, hali ya hewa imezibadilisha.
Shughuli kumbe parefu.
Kwa hiyo
Na hivi mkimfundisha mtu siku moja anaweza kaelewa?
yeah, ni sio swala gumu, ni kwamba tu labda wewe na kichwa cha kutoelewa.
Yeah.
Kichwa cha kutoelewa.
Okay, kwa kumbe ni falsafa, mimi nikajua itachukua muda.
Ni fasta ni swala dogo tu.
Kwa hata pale pale siku ya event, pale pale mkiwaelekeza pale pale anaweza kaelewa au mtafanya
Siku ya event tutaelekeza as in a whole, lakini wao kama wao, kwa sababu lazima kuna kuzifunga pale kwenye sehemu zao za kazi, kuna kuwaelekeza demonstration ya demonstration kabisa kwamba tunawasha moto na una nani.
mmoja mmoja mtawafuata. Aha. Good. Okay. Sawa sawa.
Tutafanya hiyo, yeah.
Kwa hiyo baada ya event mtawatembelea pia kwenye maeneo yao ya biashara.
Yeah, tutatembelea na tutakuwa tunatembelea, tuna Halid Matola ni Thank you so much.
Wow. I love you. I love you guys. I love you so much. Kuanzia mkurugenzi mpaka yule mlinzi wa getini, wote nimejikuta nawapenda bure.
Tunashukuru sana. Karibu sana ofisini.
Asante, tutakuja kuwatembelea.
Operations manager ni Halid Matola. Kwa hiyo yeye lazima ana jukumu la kupitia kila sehemu ambayo tumeweka mtungi wetu Tanzania nzima, kwenda kuangalia unaendeleaje, unafanyaje kazi baada ya muda fulani, na kuwashauri wale nini cha kufanya, kwa sababu mazingira yanatofautiana hapa nchini.
Oh. Ooh.
Kuna sehemu kuna baridi, mitungi ina react.
Ndio.
Kuna sehemu kuna vumbi nini, vitu rust na kadhalika. Kwa hiyo anapitia kuhakikisha anaangalia inaendeleaje. Na ndo tofauti ya sisi na makampuni mengine kwamba tuna after service, yani tukishakupa kufungia mtambo wako tuna ile after service, tunakuja kucheki sometimes kwa gharama zetu, sometimes kwa gharama za mteja, kama kunakuja kushauri kuangalia nini kinaendelea kwenye mtambo tuliofunga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Unajua mwingine anaweza kusema sasa mama lishe tena na mitungi ya gesi. Umeelewa eh? Asione kama kuna yana umuhimu kwenye biashara yake. Karibu.
Tuchukulie mfano tu wa Kariakoo. Kariakoo ilivyoungua. Kama mtu anasema mtungi wa gesi na mama ntilie wapi na wapi, tuchukulie mfano wa Kariakoo. Kuna mtu aliyejua kwamba
Eti nimesema mtungi wa gesi, am I right?
Na mimi nimekusikia unasema mtungi ya gesi.
Kaingia cha kike, nimemuingiza cha kike. Fire extinguisher.
ni mtungi pia, ni mtungi wa fire extinguisher ni
Hivi Kiswahili chake ni nini? Si ni mtungi wa gesi wa kuzimia moto, gesi ya kuzimia moto.
mtungi wa gesi wa kuzimia moto, ni hivyo hivyo.
Usijitetee bwana, umechapia.
Ni kweli, ni kweli.
Kumaanisha hivyo, lakini alimaanisha kuchapia.
Sawa.
Mimi najua hilo ni mtungi wa gesi wa kuzimia moto.
Alikuwa anauliza maana
Kwani ile inayozima si ni gesi ile?
ni gesi.
Hii ni mtungi wa gesi wa kuzimia moto.
Yuko sawa.
Hawa wanajua ukisema mtungi wa gesi ni wa kupikia tu peke yake.
Ni wa kupikia. Ama haina tatizo.
Sasa mwanzo hukumaliza sentensi, umeishia kwenye mtungi wa gesi.
Basi. Basi hata hao tutaelewesha nini maana ya kuwa na hiyo mitungi ya gesi ndani kwao na nini ili waelewe mtungi ya gesi.
Ndio. Basi.
Kwa hiyo kujibu swali lako, kwa nini mtu anaweza akawa anasema mama ntilie na gesi na mtungi na nini na fire extinguisher wapi na wapi, lakini chukulia mfano Kariakoo na au hata nyumbani kwao, hujawahi kuona moto unawaka sehemu from nowhere moto unawaka.
Aha. Ndio. Niliwapa jana hapa nani Mariam na Yusta, niliwaambia mimi nilikuwa napika chips afu nikanogewa na tamthilia kwenye TV huku nani gesi ikalipuka na nani na mafuta yakawaka.
Sasa I see, you see? Sasa hapo ndo fire blanket inapoingilia. Unajua matumizi ya fire blanket wewe?
Ndo tusaidie maana mimi nilichukua nguo nikazima na nguo.
Umeona sasa? Umeona sasa ulikosea. Lakini nguo pia inaweza kusaidia kama ukiweka kwenye maji na ukawai, lakini moto usiwe mkubwa.
Hivi ilitakiwa kumbe kama ni nguo unaweka kwenye maji ndo unapeleka.
Kwenye maji hayo
Yeye alikuwa anaweka kavu.
Basi ndo maana basi mimi nilikuwa nachukua tu nguo na ndio, yani niliunguza nguo mpaka za mtoto.
Mkavu inaungua. Na fire blanket ndio hivyo sasa. Kwa hiyo fire blanket ile fire blanket ni rahisi tu. Yaani unachomoa. Actually kwenye training za hao watu itabidi na nyewe mwepo. Mariam na Yusta na
Ndio tupate elimu. Yeah.
Sisi tutakuja mpaka kwenye kampuni. Unajua mbali tu na nani, sisi tutaenda kutembelea kabisa kwenye kampuni ya gas kuangalia utendaji wao wa
karibu.
Yeah.
kazi, shughuli wanazofanya, kwa sababu sisi wanaotupa mkono na sisi tunahakikisha tunarudisha vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tutafika kwa ajili ya kuja kuwatembelea.
Ndio.
Yeah.
Tutafika huko.
Yeah. Karibuni sana. So mtungi wa gesi ni hata kwenye gari. Imagine unatakiwa kuwa na mtungi wa gesi ule fire extinguisher.
Sawa sawa.
Yani lazima iwepo kwa sababu moto hujui utatokea saa ngapi au hauna taarifa na wakati gani.
Sawa sawa. Na wakati gani? Ni janga, moja kati ya majanga, na moto pia ni
Kwa hiyo
Sasa wengi huwa tunatembea nazo kwenye gari kwa ajili ya traffic ya kikukagua.
janga.
traffic, yeah, of course, yeah, ni kweli.
Unatuchezea sisi wewe.
Ni kweli.
Unaweka kule unaanza kukatafuta ka fire extinguisher kako wapi?
Chezea wabongo.
Yako wapi?
Haki ya nani?
Lakini
Nyingine pia hizo nazo zinafanywa service.
umeona sasa, lakini ile inakuwa inawekwa tu kwenye buti la gari ili
Imekaa miaka mingapi mtu hajaangalia, unakuta anaenda chini kule anachukua ina mavumbi.
We mtu
hatari.
Hebu nisaidie kitu Domino, kwamba hii blanket ya kuzimia moto na yenyewe kama moto unatokea, na maana na yenyewe unaenda unaitia kwenye maji.
Yeah. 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 Hapana, ile iko specifically imetengenezwa kwa ajili ya kusuppress moto, yani ya kuondoa ule moto. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kutoa na kufunika. Nipe simu yangu nimuonyeshe kitu. Na kufunika.
Okay.
Unafunika either kama ni jiko linawaka au nguo inawaka, yani nguo yako inaweza kashika moto. Kwa hiyo ni kuitoa hivi na kufanyaje na kujifunika.
Ndio. Ndio.
Yani zamani wakati hivi vitu havijaja tulikuwa tunatumia mablanketi vijijini huko. Wewe utakuwa umekulia mjini sijui. Lakini vijijini huko tunatumia mablanketi, moto unakimbia unauzima. Kwa sababu ule moto ukishazima pale unakuwa umeondoa oxygen ambayo ina support moto.
Ndio. Moto kuendelea kuwaka.
Kwa hiyo unaweka ngoja nikuonyeshe nani moja hapa.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo tunauza hizo vifaa zote za kuzima huo moto na kuweza kuokoa mali na maisha.
Unajua nimecheka nini Domino, kama uliniona nilikuwa na tabasamu. Nimekumbuka siku moja tuko na Yusta tulienda kumtembelea mama lishe moja alikuwa amevaa lubega. Sasa kama ndo wale wenzetu tunasema wanavaa malubega wale. Kainama kwenye jiko la mkaa Hamadi, moto huo umeshika kwenye ile lubega yake.
Anakimbia
Umeona eh? Tena hiyo hapo hapo niulize. Hapo hapo haya mablanketi itasaidia, maana kuna ajali kama hizo, mtu kainama moto umeshika kwenye nguo.
Yes.
Utazima na fire extinguisher au na blanket?
Na blanket hiyo. Yaani blanket ukishaji, hata blanket inaweza kusaidia pia kwenye moto. Kwa mfano umezingirwa na moto kwenye mlango kutoka, afu wewe uko kule chumbani, unajifunika ile.
Unajifunika.
Ya, kama moto sio mkubwa sana, hata ukiwa mkubwa kama unaona pathway, yani njia ya kutoka, unajifunika ile, inatoka.
Oh my God. Kwa hiyo ni muhimu hata tuwe nayo tu nyumbani eh?
Sio muhimu tu, ni lazima kuwa nayo.
Yaani sio muhimu, ni vitu vya lazima. Sema tu
Lazima.
Sasa sisi
bado elimu nadhani.
Yaani wewe umenitanua mawazo kwa sababu mimi wazo langu muhimu naona tu ni fire extinguisher peke yake.
kibongobongo yani sisi
Kumbe hata mablanket anaweza akatunusuru.
kabisa.
Maana tunashuhudia ndugu zetu wengi tu wanateketea kwenye moto.
Yeah.
Yaani wengi tu, kumbe mablanket yangeweza kusaidia. Mariam, unaweza kaangalia hii.
Okay, sawa.
Yeah.
Wakati si tunakamilisha, mimi naendelea kucheki. Naangalia, alafu hata kamera pia itanisaidia kuangalia zaidi tunapozungumzia fire Tunazungumzia nini? Hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa. Umeona sasa?
Kwa hiyo ndio blanket, mbona kama tissue?
Yeah. Ni blanket. Sasa hiyo ni kubwa sasa, kuna ndogo na kubwa.
Ile. Ah, ile yule kwenye nani, kwenye video pale tunayoiona.
Hajashika hiyo.
Ile ni blanket.
Ni blanket hiyo.
Mbona blanket najua lizito likubwa.
Hiyo ni kwa sababu ya moto, yani imetengenezwa kwa ajili ya kuzima moto.
Ah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
La, kwa hiyo sasa tunamalizaje, Domino Edson? Wito wako kwa jamii kuhusiana na masuala haya ya moto, umuhimu wa fire extinguisher, haya mablankets,
Kwanza kabisa niseme nawakaribisha sana kwenye kampuni yetu Geascompanylimited ambayo iko karibu na Leaders Club, hii Dahomey Street opposite na Dafri Market, lakini ni nyuma ya Hotbox Burger.
Yes.
Tunapatikana hapo na tunauza kila kitu kinachohusiana na ulinzi na usalama, sasa kwenye mambo ya moto na mambo ya intrusion na mambo ya wizi na burglary, vitu kama hivyo.
ulinzi na usalama.
Kwa hiyo moto ni mbaya, na sisi ndo maana tumeweza kuona ni vyema kwa mama ntilie kuwaelimisha mama lishe kweli kweli.
Mama lishe. Nitakupiga fine. Domino, nakupiga fine.
Ngoja niandike hapa mama lishe. Tukasema kama ma expert wa mambo ya usalama na ulinzi kwenye mitambo, tukaona tuwafikie nyie kuweza kuwafikia hao mama lishe kwa ajili ya kuwapa elimu ya moto na namna ya kulinda vitu vyao, kwa sababu wale wana ni moja kwa moja.
Sawa sawa. Yaani wao na moto ni asubuhi, ya mchana na jioni.
Kwa hiyo lazima wawe na knowledge namna ya sio mtu anapata moto anakimbia.
Yeah.
Kwa hiyo ni one of the reason kwamba bwana huyu kama, kwa sababu perception yetu ni kwamba yule mama ana sehemu ya kufanyia kazi zake, na hiyo sehemu lazima ilindwe ili iweze kuzalisha na kuendeleza mambo mengine.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na pia ni moja kati ya kujenga taifa. Kama mama lishe akifanya kazi vizuri, watu wakala, Watanzania wenzetu,
Ndio. Wanaajiri, tunawatembelea wengine unakuta ameajiri mabinti 4 mpaka 5.
Watanzania wenzetu wakala, kazi kaenda, tukamsupport mama yetu, tukaendeleza gurudumu. Kwa hiyo tukaona, tukaguswa sana na hilo swala, tukasema tuje tuwafikie kwa ajili ya kuwafikia mama ntilie.
Sasa tupe nambari zenu za simu.
Sasa kwa ajili ya kutupata sisi utapiga 0754 431 962
0754 431 962.
2. Yes. Pia ukiangalia kwenye website yetu kuna namba pia ya kupiga kwa ajili ya kutupata, na pia unaweza kupiga hiyo, na pia kuna website zetu www.geas.co.tz.
Si tunakushukuru sana Domino, tunawashukuru sana Geascompanylimited kwa kutusapoti katika msimu wetu wa pili wa kumwongezea thamani Mama Lishe. Na tukwambie tu kwamba Jumamosi hii kuanzia saa 10 jioni ndo kilele cha shughuli yetu.
Shughuli shughulini.
Kwa hiyo shughuli ni watu na watu ndo hawa pia wadhamini wetu pamoja na Mama Lishe wetu. Tutaendelea kukupa taarifa.